Mungu akubariki mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa mtumishi wa Mungu Injinia Mwarukila kutoka Upatanisho International, Dar es Salaam, Tanzania. Ninataka tujifunze jambo moja ama ujumbe ambao Mungu amenipatia kwa ajili yako mtazamaji unayenitazama wakati huu kwa njia ya channel hii, ujumbe unaosema Mungu ni mwekezaji na sisi ni eneo la uwekezaji. Mungu ni mwekezaji na sisi ni eneo la uwekezaji. Hivyo popote ulipo, ukiwa unaishi kama mwanadamu, lazima utambue ya kwamba Mungu ni mwekezaji kwenye maisha yako. Na sifa ya mwekezaji huwa ni kwamba lazima atafute mazingira rafiki ya kuwekeza. Biblia inasema ya kwamba naye mwanadamu alipozaliwa au alipoumbwa alikuwa mtupu, hana kitu chochote, hakuwa na chochote. Baadaye Mungu akaanza kuwekeza vitu ndani yake, akaanza kuwekeza vitu ndani yake, na ndivyo ilivyo hata sasa. Ndio maana mtu akizaliwa anazaliwa hana nyumba, hauna kiwanja, hauna gari, hauna pesa, hauna chochote. Lakini kadiri unavyoendelea kuishi ndivyo vile Mungu anavyoanza kuweka vitu kwenye maisha yako. Hatimaye unaanza kumiliki vitu, hatimaye unaanza kufanya vitu, hatimaye unanunua kiwanja, unajenga nyumba, hatimaye unaanzisha kampuni, unaanzisha taasisi na mambo mbalimbali ambayo unaweza ukayafanya. Kwa nini? Ni kwa sababu mwekezaji amewekeza juu yako vile ambavyo ameamua viwekeze kwenye maisha yako. Sasa iko hivi, lazima kuna jambo ulitambue kwenye maisha yako. Mwekezaji anapokuja kuwekeza huwa ana kanuni zake, huwa ana taratibu zake. Ndio maana unaweza kuta kama nchi inapoenda kutafuta wawekezaji katika nchi, kwa mfano na kutolea mfano kama nchi ya Tanzania, rais anaenda kutafuta wawekezaji huko Ulaya na maeneo mengine. Wale wawekezaji hawaji tu kuwekeza kwa sababu wanataka wawekezaji. Lazima kuna vitu watakavyojihakikisha navyo. Jambo la kwanza watajihakikisha nalo ni usalama wa eneo la uwekezaji. Ndio maana kila nchi inapigana sana kwamba kuwe na usalama, kusiwe na vurugu, kusiwe na vita. Kwa nini inapigana hivyo? Ili wawekezaji waone kwamba nchi hii ni rafiki kwa kuwekeza, waone taifa hili ni rafiki kwa kuwekeza. Kwa hiyo kitu wanachopigana nacho rais yoyote katika ulimwengu huu ni kuleta amani kwenye taifa lake. Lazima kuwepo na amani, kuwe na utulivu, kusiwe na mambo ambayo yatakosesha nchi amani. Wawekezaji hata waliopo watakimbia, lakini wengine wanaohitaji kuja kuwekeza hawaji kuwekeza kwa sababu ya ule ukosefu wa ile amani. Kwa kipaumbele cha kwanza ama sifa ya kwanza ambayo mwekezaji anaitazama ni mazingira ya amani katika eneo analotaka kuja kuwekeza. Na sifa ya pili, lazima ajihakikishe huduma za kijamii zinapatikana kwa urahisi, kwa mfano barabara. Kwa hiyo serikali husika ikiwa inamkaribisha mwekezaji, lazima ihakikishe maeneo yale ambayo wanataka mwekezaji awekeze, lazima wahakikishe kuna barabara ya uhakika, kuna miundombinu kama maji, kuna umeme wa uhakika, kuna vitu vingine ambavyo ni mazingira yatakayomfanya mwekezaji aone eneo hili anaweza akawekeza, anaweza akaweka fedha zake, anaweza akaweka miradi yake, kampuni yake, taasisi yake. Kwa vyote hivyo lazima awe amejihakikisha ya kwamba vipo, ndipo anachukua hatua ya kuingia mkataba wa kiuwekezaji. Anaamua kuhamisha vitu vyake, anavileta, anakuja anawekeza kwenye hilo taifa au kwenye hiyo nchi. Sasa vivyo hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kwenye maisha ya mwanadamu. Nimesema ya kwamba mwanadamu ni eneo la uwekezaji ambalo Mungu anawekeza katika hilo eneo, na akiwekeza kwenye hilo eneo, lile eneo linaanza kupata manufaa juu ya ule uwekezaji ambao Mungu amewekeza juu ya ule mtu. Sasa shida inatokea hapa ya kwamba Mungu anapokuamini awekeze juu yako, mazingira ya kiuwekezaji lazima uyatengeneze wewe, yawe rafiki, yamvutie Mungu kuwekeza. Ishu tu sio kwamba unataka pesa. Je, mazingira ya uwekezaji wa kifedha kwenye maisha yako yako salama? Mungu anastahili kukupatia zile fedha unataka, milioni 500, bilioni 1, milioni 150, milioni 10, zile unazotaka. Mazingira ni rafiki kwa uwekezaji. Mungu anaweza kaziruhusu zije kwenye maisha yako. Kwa kitu ambacho unatakiwa kukifanya ni kutengeneza mazingira rafiki, na hiki watu wengi huwa wakitazami, watu wengi huwa wahangaiki kukitengeneza. Lakini wacha nikufundishe leo ni kwamba Mungu hana kawaida ya kuruhusu chochote kwenye maisha yako kama mazingira ya uwekezaji sio rafiki. Lazima kwanza ajihakikishe ya kwamba mazingira ya kiwekezaji ni rafiki, ndipo achukue hatua ya kuwekeza kwako. Ukishaona ya kwamba Mungu anaruhusu milioni 500 ziingie mikononi mwako, milioni 10 ziingie mikononi mwako, milioni 5 ziingie mikononi mwako, amejiridhisha na mazingira yako sawa. Lakini katika hilo kujiridhisha, ili ziendelee kudumu hizo milioni za fedha, ili kiwanda hicho kiendelee kudumu, ili taasisi hiyo iendelee kudumu, lazima uhakikishe kila siku unalinda yale mazingira ya kiuwekezaji yawe salama. Sijui kama unanielewa. Nitarudi kule kule kwenye taifa ili unielewe kiurahisi kwamba mwekezaji akishavutiwa na mazingira na akaingia kwenye lile taifa, ikitokea taifa lile kukawa na shida, kwa mfano mwekezaji amekuja amewekeza kiwanda, amekuja amewekeza viwanda vyake, na taifa likawa na shida ya umeme kila siku, kukawa hamna umeme, hamna umeme kila siku, hamna umeme, au miundombinu ya barabara ikawa mibovu, au maji hakuna, ama tu kukawa na vita, kukawa hakuna amani, mwekezaji yule atabeba vitu vyake na ataondoka kwenye lile taifa, atarudi alikotoka, ama ataenda taifa lingine kuwekeza. Ndivyo Mungu anavyofanya kwenye maisha ya watu au kwenye maisha yako. Akishawekeza kwenye maisha yako, wewe ndiyo unayetakiwa kulinda kile ambacho Mungu amekiwekeza kwako, kwa maombi, kwa sadaka na kwa mazingira ya ule uwekezaji aliyouwekeza kwenye maisha yako. Ukiona Mungu ameruhusu kitu chochote kwenye maisha yako, ukawa na nyumba, ukawa na kiwanja, ukawa na kampuni, ukawa na biashara, ujue ya kwamba Mungu amewekeza kwako, kwa sababu aliyaona mazingira ni rafiki kwa kuwekeza kile ambacho amekiwekeza kwako, kwa sababu sio kwa akili yako. Kama kuna watu wenye mipango ya kupata makampuni wako wengi, lakini hawafanikiwi kuwa na makampuni. Kama kuna watu wana mipango ya kuwa na kitu fulani, wapo wengi, lakini hawafanikiwi kuwa nacho. Kama kuna watu wana mipango ya kuwa na ndoa, wako wengi, lakini hawafanikiwi kuwa na ndoa. Kama ni mipango ya kuwa na gari au magari, wako wengi walionayo mipango, lakini hawafanikiwi kuwa nayo. Kwa nini? Ni kwa sababu Mungu hajajiridhisha juu yao kuwa si mazingira rafiki ya kuwekeza kile kitu ambacho amekiwekeza kwako, hajaruhusu kukiwekeza kwa wengine.
Sasa Mungu akisha kiwekeza kwako, lazima ujue namna ya kulinda ule uwekezaji ambao Mungu ameuruhusu kuuwekeza kwako. La sivyo, usipojua na kulinda, ataviondoa. Ndio nakuta kuna watu wanaokuwa na pesa leo, kesho huna pesa. Unakuwa na kampuni leo, kesho hauna kampuni, inafilisika na inaisha, inakufa. Kesho leo una ndoa, kesho hiyo ndoa inasambaratika, inaisha. Mungu aliwekeza, lakini wewe haukuchukua hatua ya kutengeneza mazingira rafiki ya ule uwekezaji ambao Mungu ameufanya juu yako. Lakini kabla Mungu hajawekeza, lazima ufahamu, lazima Mungu ajiridhishe kwa mazingira anayowekeza ni mazingira rafiki yanayoweza kumshawishi awekeze. Kwa cha kwanza, lazima utengeneze mazingira mazuri, uwanja mzuri utakaomshawishi Mungu aweze kuwekeza kwako kile ambacho unakitaka au unakitamani. Hatua ya pili, akishawekeza lazima uhakikishe mazingira yale unayalinda. Watu wengi hujisahau. Mungu anapowekeza kwao wanajisahau, wanashindwa kulinda ule uwekezaji ambao Mungu amewekeza kwao, na hivyo kile Mungu aliwekeza kwenye maisha yao, Mungu anakihamisha, anakipeleka kwingine. Mungu anakihamisha, anakirudisha kwenye himaya yake, ama anakitoa anakipeleka kwa watu wengine. Unaona utajiri unahama kwako. Kuna mtu alikuwa maskini kesho jana, kesho anakuwa matajiri. Unaona Mungu anaondoa zile mali kwenye himaya yako, anazipeleka kwa mtu mwingine. Unaona kuna mtu ambaye alikuwa na maisha magumu mabaya, kesho anainuka. Kwa nini? Mungu amemtazama na akaona ana mazingira rafiki ya kuwekeza, na Mungu hasiti kuwekeza. Ndio maana Biblia inasema Mungu huwanyeshea mvua, huwapa wema na wabaya. Kuna mtu ambaye unaweza kuwa umpendi kabisa, kuna mtu unaweza ukamwona na roho mbaya kabisa, lakini ndio huyo Mungu anambariki kila siku. Kuna mtu anaweza kuwa habariki maisha yako, lakini ndio Mungu anambariki kila siku. Ndio huyo Mungu amempatia ndoa, ndio huyo Mungu amempatia kampuni, ndio huyo Mungu amempatia taasisi fulani, ndio huyo Mungu amempatia cheo fulani. Kwa nini? Mungu ameshajiridhisha kuwa ana mazingira rafiki ya Mungu kuwekeza. Kuna watu ambao hatuwapendi, lakini Mungu amewabariki. Kuna watu ambao hatuwakubali, lakini Mungu amewapa maisha mazuri, amewainua. Hiyo sio hoja. Anachotazama Mungu ni ile mazingira ya kiuwekezaji juu ya mtu. Ninataka nikufundishe mwana wa Mungu leo upate kujifunza hivi ya kwamba wewe ni eneo la uwekezaji na Mungu ndiyo mwekezaji. Wewe ni sehemu, ni mazingira ya kiuwekezaji, lakini anayewekeza ni Mungu. Ili upate unachokitaka, ufanikiwe unapotaka kufanikiwa, lazima utambue hili jambo kwamba wewe ni eneo tu la uwekezaji, lakini kuna mwekezaji ambaye anaitwa ni Mungu, anayewekeza vitu vyake juu ya watu. Biblia inasema katika Wakorinto wa kwanza wa pili sura ya 5 mstari wa 18, lakini vyote vyatokana na yeye aliyetupatanisha sisi na nafsi yake, naye akatupatia nguvu au neema au huduma ya upatanisho. Nini? Kwa nini? Kila kitu ambacho unakitaka kwenye maisha yako kinatokana na Mungu. Kila jambo unalolitamani linatokana na Mungu, iwe ni gari, iwe ni nyumba, iwe ni biashara, iwe ni fedha, iwe ni ndoa, chochote, everything, kila kitu mahali popote unachokitaka kinatokana na Mungu. Mungu ndiyo mwanzilishi wa vyote, akaumba vyote. Alipoumba akawabariki watu. Hivyo Mungu huwa anawabariki watu, anawapa watu vile alivyoviumba, dhahabu, nini, kila kitu. Kila chochote unachokitaka kwenye maisha yako, kuna mwekezaji mkuu anaitwa Mungu, ambaye hivyo vitu anavyo. Lazima utambue, mwana wa Mungu, ya kwamba wewe ni eneo la uwekezaji. Wewe ni sehemu ya uwekezaji ambao Mungu anawekeza kwako.
Wewe ni hilo eneo, ndio wewe ndio uwanja wa kiuwekezaji. Wewe ndio eneo la kiuwekezaji, na Mungu ndio mwekezaji anayewekeza. Na maandiko inasema yeye Mungu humpatia kila mtu kadiri vile apendavyo yeye. Kwa nini? Kwa nini Mungu aliweka hiyo? Ni kwa sababu ya mazingira ya kiuwekezaji yawe rafiki kwa kuwekeza. Ninataka ujifunze na hiyo leo, mwana wa Mungu, ikusaidie na uweze kujua ya kwamba Mungu anatembea na watu gani, anaweza kuenenda na watu wa namna gani, anaweza kubariki watu wa namna gani, anaweza kuwainua watu wa namna gani. Lazima huyo mtu kwanza ajitambue kuwa yeye ni eneo la uwekezaji na wala si mwekezaji. Yeye mwanadamu, mimi na wewe ni maeneo ya uwekezaji, na mwekezaji mkuu anayewekeza kwetu ni Mungu, ndiyo anawekeza. So lazima uhakikishe mazingira yako yawe salama. Lazima unachokitaka uhakikishe unatengeneza mazingira kuwa salama, ili Mungu apate kuwekeza kwako kile ambacho unatamani kwenye maisha yako. Lazima ujue hivyo kwamba unachokitamani kuna mwekezaji anayekiwekeza kwenye maisha yako. Lakini pia kisha kiwekeza, lazima uhakikishe ya kwamba unakipambania kinakuwa salama, kisiingiliwe na adui. Ulinzi wa ile himaya ni juu yako, na kila eneo lina namna ya kulilinda, lina mifumo ya kulilinda. Nitakuja nikufundishe hapa, uendelee tu kunifuatilia hapa katika mtandao huu, na Mungu atakubariki sana hapa YouTube na mitandao mingine ya kijamii, TikTok, Facebook na mitandao mingine ya kijamii, niko huko na Mungu atakubariki sana. Nitakufundisha juu ya kila eneo lina kanuni zake. Kuna somo nitakufundisha ya kwamba kila eneo lina kanuni zake. Wewe endelea kunifuatilia na nitakufundisha na utabarikiwa. Kila eneo lina kanuni zake. Kwa hiyo kila uwekezaji ambao Mungu anaufanya kwako una mifumo na kanuni zake, ili uweze ku maintain, uweze kufanya Mungu asiuondoe kwenye maisha yako. Unaweza kufanya ukadumu, fedha zikadumu kwenye maisha yako, mali zikadumu kwenye maisha yako, utajiri ukadumu kwenye maisha yako, kiwanda, biashara uliyoianzisha ikadumu kwenye maisha yako. Kuna watu wanaanzisha kila siku biashara, ni mabingwa wa kuanzisha biashara. Kila siku unaanzisha biashara inakufa, unaanzisha biashara inakufa, unaanzisha kile kinakufa, unaanzisha mahusiano yanaisha, ndoa inaisha. Yaani wewe ni wa kuoa na kuoa, ni wa kuolewa na kuolewa, lakini kila ukianzisha inaisha. Shida nini? Ni eneo la uwekezaji lina shida. Lazima uhakikishe unatengeneza mazingira mazuri katika eneo la uwekezaji ili Mungu apate kuwekeza, na akishawekeza kile ambacho amewekeza kipate kudumu na kuwa sehemu ya maisha yako siku zote, na kisiwe cha kupungua, kiwe cha kuongezeka, kiwe cha kuongezeka kila wakati, kiongezeke. Mungu akubariki sana. Nitakufundisha hapa kanuni za kila eneo. Kila eneo linatembea na kanuni zake. Hata ukiona nimesimama hapa, kuna kanuni natembea nazo ambazo zinanifanya niwe mtumishi wa Mungu na nihudumie watu, na Mungu aruhusu huo uwezo ndani yangu wa kusaidia wengine. Kuna kanuni zake. Nikiziacha hizo kanuni, nikikimbia hizo kanuni, hiyo neema itaisha, hiyo nguvu itaisha, huo upako utaisha, na sitakuwa na uwezo tena wa kusaidia wengine katika njia ya Mungu na ikawa baraka kwenye maisha yao. Mungu akubariki sana, akutendee mema na akubariki sana. Endelea kunifuatilia hapa hapa. Naitwa mtumishi wa Mungu Injinia Mwarukila. Kwa maombi na maombezi ama ushauri, unaweza kunitafuta katika hiyo namba iko hapo, ni namba yangu ya WhatsApp. Nitakusaidia Na Mungu atakubariki sana katika eneo la maisha yako, katika njia ya maisha yako. Mungu amenipatia neema ya kusaidia wengine kwa njia hii ya Mungu ili wapate kufanikiwa, wapate kuinuliwa. Na wewe unayenitazama wakati huu, chukua hatua, nifuatilie kwa njia ya WhatsApp kwa maombi zaidi, au unaweza kukaja katika hema ya upatanisho Dar es Salaam, Tanzania, na nitakuhudumia vema na Mungu wangu atakuwa Mungu wako. Ubarikiwe. Shalom, shalom. Amen. Asante.